JAMENI.
Yes, thank you, gentlemen, for responding to very quick an emergency meeting for this crucial issue. So, Babu, what is this I'm hearing in the media?
Yes, Captain.
People are saying that, oh, chicken, others are saying that different things happen. What is it all about?
Let me tell you very clearly, Captain.
Yes.
I, as the general of the party, I have been loyal to this party for the last 10 years, both in parliament and outside.
Yes. Yes. I understand.
I did not eat any chicken, but 2.9 billion chickens were consumed, all of which I played no part. The person on my left, Honorable Junet Mohammed, actually ate chicken, and I even know the part of the chicken he ate, which we call in Luhya popularly as Indumbu.
Yes. Yes.
He's right here, ask him.
So, Junet ate Ndumbu.
Yes.
Yes.
So, Junet, did you eat Ndumbu?
Captain, I could not have eaten Idumbo. Why? Because Idumbo in my language means stone. So I could not have eaten stone as a man.
Yes.
And again, I am a captain, I have to admit I ate the chicken.
You ate the chicken.
Yes, but not Idumbo. I ate mahali.
What did you eat?
Mahali.
Mahali.
Mahali, yeah.
Which is equivalent to how much?
It was not much, Captain, it was 270.
270 shillings or what?
Yes. Yeah, it's shillings, but 1,000 shillings.
Or in terms of thousands. But who slaughtered this chicken?
The person who slaughtered, he insisted actually because he said it's so good in slaughtering. It's Mheshimiwa Garama, which my
Yes. So, how did you slaughter this chicken?
Fungua roho.
Mimi sikuzuru
But did you eat the chicken?
kusema ukweli, kukula chicken nilikula, lakini sasa kama nilipatiwa mwenye alislaughter ni Kitai ni Miringo hiyo yao twali
Who slaughtered it? So it's the one who brought the chicken.
Sasa mukipatiwa hata wewe nani, kusema ukweli baba, ukiletewa chicken, ukiletewa kitu na rafiki yako akupatia, waambie kula, enda kanunulie mama toto, utakataa? Mimi nilikula.
Which part of the chicken did you take?
Mimi nilikula imondo. Imondo nilikula na sikatai. Nilikula.
Equivalent.
Kama hakuna mtu hakukula.
Is it equivalent to how much?
Sijui wewe ilikuwa ngapi, wewe ndio ulihesabu.
It was actually 300,000.
And 50.
Yes, so you took 300,000.
300.
Sijui si
So Junet alikula 270. Wewe ukakula 300.
50.
Alafu juzi tumekuwa na harambee ya party ya kwenda kusaidia kuchangisha pesa ya kuchukua kiti ya Kajiado. Junet anatoa 20,000. Na wewe unatoa, wewe ulitoa.
Mimi nilitoa 100.
Alafu Junet wewe uko na kuku kwa mfuko.
Nilitoa. Na yangu ilitoka hapo.
Sio?
Kwa hiyo 300.
Sasa wacha niulize, hii kuku ilichinjwa juu ya kijiji, ilichinjwa kwa restaurant ama ilichinjwa chini ya mti?
Actually, Babu, hii kuku ilikuwa na hasara. Ilikuwa ni kuku ya kienyeji, sio ya boilo.
Kweli.
Anyway.
Red meat.
So Babu, so was it a full chicken ama ilikuwa ni kuku ndogo?
Yes. In my understanding,
Ringo alikuambia ni kuku ndogo.
yeah, I couldn't know what kind of chicken that was because I was not even eating the chicken in the first place. But I understand it was a ready-made chicken which arrived already slaughtered. We couldn't tell the gender of the chicken.
Na manyoya na ilikuwa wapi? Kwa sababu ilichinjwa, manyoya iko wapi?
Junet.
Actually, Babu, I told them specifically, cacophoniously, that we bring you some chicken. We share with Baba. But now they insisted that you are vegetarian.
Sasa nani aliinsist?
Garama.
Sasa mumeanza kulaumiana. Let me tell you my younger people. Wakati kuku inachinjwa, unafaa kuwabakishia mzee manyoya. Unasikia? Ama unawachia mzee mgongo na shingo.
Sasa nyinyi mnakula kuku peke yenu, hamtaki kusaidia chama.
I told them.
Alafu kuna sehemu inaitwa bye bye. Hii sehemu ya kupiga papa papa. Nasikia sasa?
Yes.
So kuku ikianza kunyonga, nyinyi ndio mnaanza kusema tu baba inanyonga, mnatatiza support. Alafu babu, there is this case. Kuna 5 million inasemekana iliingia kwa akaunti yako na ililetwa na jet.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo iko wapi?
That is very wrong. I have to clarify something here. The Hustlers Jet was a creation of the media because it existed, all right, na ilipitia Kawangware, then ikapitia Kariobangi.
Yes. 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 Yako iliingia ngapi? Yes. Yes.
And then when it went to parliament and we tabled it in parliament, it was blocked from any execution.
Yes. Yes. Yes.
And the person who blocked it, I can very clearly reveal right now, very clear, is one Mutura and
Yes. Yes. Mutura. Yes.
Dedan Dale.
Justin Mutura.
Yes, Justin Mutura and Dedan Dale.
And who?
I can very clearly confirm.
So this is a very simple advice. Wakati mnakula kuku, fikirieni chama. Hata mkileta kitu mimi sitishi kitu. Na mkileta hiyo ni sawa. Mtu akipewa akatai, lakini mimi sitishi. Bora mlete kuku msaidie chama.
Tusaidie chama.
Hata kama sio yangu direct, lakini msaidia chama.
Chama.
Bado mapambano, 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 bado mapambano, mahoka musilale, mahoka musilale, bado mapambano, mapambano, bado mapambano, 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 bado mapambano. Ndio, ndio, ndio. Ni watu wa media, nimeona watu wa media, nimeona watu wa media mbele yetu, nimeona watu wa media. Kadogo, Kadogo, kuja hapa. Kadogo, kama wewe chairman wetu ongea kidogo.
Mi naitwa Gathogo. Mi ndio chairman wa Young Hawkers YHS. Hii kikundi ni ya Hawkers, inaitwa Young Hawkers Sacco.
Yes.
Sawa. Sawa. Sisi tuliangalia tukaona kuna vile serikali wanasema usijui watu wa matatu waunda Sacco,
Si ndio? Na watu wa Duthi, watu wa Mtole.
watu wa nduthi, tuka form Sacco, lakini sasa sisi tulikuwa tunafikiria ni Sacco.
Ndio.
Hii Sacco ya Githio, yani Githiũrũrĩ,
Ile ya kuzunguka
Ile azi.
unajua ya zero. So tukaunda Sacco ndio tukue tumewapita mbele.
Mbele.
Rĩu rĩ sasa kuna sisi tuko na mashida mingi sana. Sisi tunataka tuko na mateta.
grievance.
Hiyo ndio kitu tunataka kusema. Kuna watu wanauda dawa za mende, si ndio?
Si mmoja.
Wanauda dawa za mende original, sawa?
Ayae.
Unaudaje dawa ya mende original? Ukimaliza mende zote in future tutaua nini?
Tutauza nini?
Tutauza nini? Sasa hiyo ndio shida. Wewe na hawa watu, hiyo dawa ya mende ndio sisi tunakulia.
Na dawa ya mende ndio tunakuliaga.
Kulia.
Tafadhali kitu kingine mimi naomba. Mahoka wa Buruburu. Tafadhali tusikosanie laini. Mahoka wa Buruburu, chezeni na jogoo.
Nema.
Mcheze na jogoo. Mkifika pale Nyayo mnarudi. Si Nyayo, sinaitwa City.
Sete.
City Stadium.
Stadium.
Mkifika hapo City Stadium mnarudi. Sisi ni mahoka wa sauni.
Ongea mambo ya Boni. Mwambie watu.
Boni, mimi Boni nakwambia hivi. Boni. Inaitwa Boni nani?
Boniface nika mundu gaka riri, ni gaka kamutu ka, ni gaka
Kenyua.
Kale ka P unit.
kamutu kare kare.
Asa kale kengine kama nguruwe hapana. Ndio.
Huwa nguruwe
Boni kuna shamba ingine mimi najua mahali imefanywa grabbing.
Yes.
Sasa sisi tunataka kazi ya kuuza, kazi ya kuja na tear gas irushwe pale.
demonstrate mwambie akuje
Hadi kachifu mimi nitauza.
demonstrate.
Kadhaa atauza maji. Si ndio?
Mi personally nita supply soda.
Ongea kuhusu mtu mwingine.
Na si hatunaga ubaya na mtu sisi.
Nani?
Sisi tu tunataka tu tumwambie ama tuongee tu na yeye. Huyo mtu anaitwa Mohamed Ali.
Wewe sisi. We ndio.
Mohamed Ali miezi 3.
Yule wa boxing.
Hata na Mohamed Ali wa boxing. Huwa aka kapidi kanaitwa sijui jipo fesu.
Kajicho.
Jiso pevu. Unaona aka kakipidi. Aka kakipidi huo mtu ametukosea sana.
Ndio.
Sana.
Mohamed Ali 3 months, miezi 3 hujachunguza kitu yoyote.
Ngapi? Tafadhali nyinyi muone kama mlikuja demonstration.
Hiyo ni kusema goja godo.
Ndio,
Hiyo ni kusema miezi 3 hatujauza CD, hatujakula kitu.
Ndio. Hakuna.
Mohamed Ali, peleleza vitu.
Yes.
Peleleza vitu.
Ndio.
Watu wanauana, watu wanavuta bagi.
Nipeleleze.
Na kama ni jina anakosa ya kupea nini?
Akiparuaja.
Kipindi ate parawaja. Kuja mimi nitakupea yangu.
Kuna mtu
Msikitiko keno. Mapambano, mapambano.
We Onyi.
Yene.
Dongo. Dongo.
Eh.
Hebu kuja.
Ni nini?
Kwani hii supu yako inalewesha Onyi?
Kwani nini?
We Onyi. Hebu kuja. We Onyi. Angalia.
Nini mbaya?
Ni kama sijui ama amefaint ama hata hajui kufaint, una faint.
Onyi. Onyi. Onyi.
We Onyi.
Onyi. Kai, tufanyie nini?
We nini mbaya?
Onyi. Ukiona asikia hata mifuko.
Eh.
Onyi.
Huyu hebu mchape na maji, leta tu maji hapa tumchape.
Ni kufaint.
Eh, hii ni kufaint hii. Hata sana faint vibaya.
Na naonaga kwa wana hii ugonjwa, hata babake alikuwa amezoea kuanguka anguka. Na usinasikiaga nikimwambia siku jake hapa.
Leta tu maji. Eh.
Sasa hii ni kisirani gani?
We
Sasa tutazikwa
We Onyi.
Ngash, Ngash.
bure.
Ngash. Ah, we wacha ujinga Ngash.
Angalia huyu mzee hata chezea.
Yaani hata ukuangi best yangu wewe.
Cha ujinga wewe.
Nini mbaya?
Ningetaka maji si ningeenda kufintia huko hivyo kwa taps.
So ulikuwa umepitia hapa ndio nini?
Nilikuwa nafintia hapa mnipee nyama. Yaani hata nikafintia kwako huwezi nipea nyama.
Haupewi.
Nyama wapi?
Nipee nyama, acha hizo.
Kiza.
Nini?
Enda ufeintie kwa Motubaga au upate nguo zingine.
Ah, wewe wacha kuniambia hivyo, mtu ambie mtu mwingine hivyo.
Unajua tulikuwa tuite Sonko Rescue Team
Ni upi?
Ni mnaniitia
Mimi hata
wakuja hapa.
Sonko Rescue Team kufanya nini?
nimesikiza hapa.
Unajua kwanza kaa wewe vile umezoea kutolipa bill, unachonga viazi. Ukishindwa kulipa bill, ita Sonko Rescue Team. Wanakuja, hao ndio wanachonga viazi.
Acha.
Bado hata nikwambie.
Hao ndio.
Mzee alifanya hivi. Mzee alikuwa anataka kwenda kulipa hii mahali dawale. Alikuwa anataka kupeleka 30,000. Si aliita Sonko Rescue Team. Wakampea limousine, wakampea Benz. Jamaa aliitishwa 3 million.
Hata
Vile amekuja na gari mingi.
Ati vile amekuja na magari.
hizo magari golden hizo.
Ati golden. Alilipa 3 million. Dawale.
Lakini mtu atasaidika kwa sisi sasa ni huyu msee.
Sasa ni nini?
Sinajua huyu mjamaa venye unuka socks.
Najua.
Unuka socks ni kama sijui nini zinanuka tambi za stove zikiwa zimezimwa.
Bas.
Huyu mzee atakuwa anapigia Sonko Rescue Team. Hello Sonko Rescue Team. Simkuja mnuke socks hapa hivi on my behalf.
Wewe Onyi wewe. Hiyo kunuka socks ni fire extinguisher.
Hapo hiyo ni idea.
Acha
Hiyo
Hiyo
kuniingilia hivyo.
ati fire extinguisher.
ni idea amekupatia.
Hiyo ni ya kuzima moto.
Hiyo ni Nuhu atakuwa anakuja. We sasa hizi unatuuzia aje?
Mutura ni vile vile tu, hii ni bao, hii ni 50.
Ah, wewe wacha wewe.
Wewe. Vitu zimeanguka bei. Hujasikia bei ya mafuta?
Vitu zimeshuka bei.
Vitu gani?
Mafuta ikianguka, kila kitu inaanguka bei.
Kila kitu imeanguka bei.
Hata mimi nimeangusha bei ya mafuta. Mafuta ya ng'ombe sasa nauza 200 na ilikuwaga 250.
Ah, wewe wacha wewe.
Ka?
Mafuta imeshuka bei.
Wacha nikuambie.
Mafuta imeshuka bei mpaka huu mama mboga huyu.
Si ndio?
Huu mama mboga si anazungusha mafuta pia yeye.
Kila mtu anauza mafuta.
Mpaka watu wa maremare wanauza mafuta maremare 10 10 mafuta ta na petro.
Alafu sisi unakuja kutuambia nini hapa? Wacha hata nikuambie.
Ah, unatuambia nini wewe?
Ile deni yako ya 500 ya last year, sasa hii imeanguka bei.
Juu ya mafuta.
Deni yako imeanguka bei, sasa inakulipa 400, si 500.
Ng'aa, sitaki mchezo.
So it is hata ile niko nayo yako.
Ngoja niwaambie hivi by the way, wacha niwaulizeni tu
Imeshuka.
Tuko pamoja hii.
swali. Ngoja niwaulize swali simple. Kuna ng'ombe mmeiona nimebeba na gari? Kunayo? Kuna mbuzi nimeibeba na gari?
Ng'ombe ibebagu na gari, kibewa na gari ucheka.
Na ni nini? Hapa Muturani vile vile tu by the way. Na kama mkuli muende.
Wacha nikuambie. Unajua ni sisi pekee tunakuanga makastoma wako.
Hapo uliuzia na nini?
Edeni nitapelekea bibi.
Tukikwambia kitu tunakwambia tukusaidie.
Tunakwambia si ukae nazo tuone utapeleka wapi.
Kaa nazo.
Utapeleka wapi
Edeni.
Unaona
Edeni.
mtura?
zitaozea tu hapa.
Zitaozea hapa.
Unajua kwanza vile nimeuzia huku Kajiado kulikuwa na election. Niliuza metura huko.
Sikia huyu jamaa.
Ati wapi?
Kajiado mtura ni snack. Kila mtu ako na yake, unaendelea kuuzia nani?
Kwani kila mtu anajua hii hadithi?
Hii story tunajua kila mtu.
Tunajua.
Uza mtura tuone kwenye utapeleka.
Uza mtura.
Aki Ngash, simkuja tu niwapee then baada ya iharibike.
Na wewe peleka Kajiado. Peleka Kajiado.
Ah, aki Onyi kujia. Kujia leo kwanza ni za kuku.
Tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Welcome, viewers, to yet another beautiful Thursday on your award-winning station, KTN. You're here with me, Tiang Janyambe. And today's guest is the one guy people say he's the Nairobi governor, best Nairobi governor we never had. He's the one guy who loved garbage, turned to riches. He's the one guy never, never afraid of the popo, the police, saying, well, without further ado, introducing your man, Y T Q Karibu. Congratulations.
Oh my, oh my.
Oh my, you are too big.
Aha. Uko area?
Ah, niko area kama bakteria.
Uko true? Baba yao. Aha.
Watu ni kama wanataka kuanza kuniita sijui baba yao, kwa sababu wameona nachukua hii kiti ya Kabete naibeba, lakini kitu wanasahau ni ya kwamba mimi sitaki, nitaambia kama dore, kwa sababu naona wako idhaa ya pesa yangu, pesa ya CDF
Aha. Unaibeba. Unabeba. Aha. Wana pesa CDF. Wanabeba ufala.
Lakini nitawaambia kama duale, nitawaambia kwamba mimi hii pesa sio ya baba yenyu.
Aha. Sio baba yako bana. Sio baba yako. Aha.
So hiyo ndio kitu ya kwanza nitawaambia, wacha kulisema nini kogosete, wacha wasee huko.
Okay. Namaste, namaste. No, nasema namaste. You're Indian, aren't you?
Mimi si, I'm not Indian.
You're not Indian.
Hiyo kitu najua ni India kidogo tu, kuongea kidogo, patani patnaji patngit kadi kati kutwinti.
Uh-huh.
Hiyo ni kusema wewe ni mjinga sana, lakini wewe ni mwerevu.
That's good, Baba.
It's a mixed reaction.
Mixed reaction.
Yeah.
Oh, okay, Baba. So, your degree, is it legit? Alafu kutuita nani graduation bana.
I went to India and my umeita nini?
Uh-huh. Degree.
Degree, it's very legit.
Is legit. Have you said legit?
Ni legit.
Uh-huh.
So nilienda huko lakini singewaita.
Uh-huh.
Why? Kwa sababu chakula ya huko ilikuwa pilipili sana.
Iko na pilipili.
Na Wakenya na chakula ya pilipili hawasikizanagi.
No. Okay, so Baba, Masahi.
Mimi si baba yako.
Oh, Baba Yao.
Ndio hiyo sasa.
Masahi.
Hiyo ni kesi tulimaliza kitabu. Bora tunataka kushinda ukirudia hapo.
Okay, Baba.
Yeah.
Umesha madam. Rescue. Sonko rescue team.
Wacha nikwambie kitu moja.
Uh-huh.
Just in case niingie katika hiyo Kabete seat.
Yes. Ubunge.
Nafungua anaitaje ya?
Rescue team.
Rescue team yangu.
Uh-huh.
Na yangu itakuwa inafanya kazi moja.
Uh-huh.
Kuna universities mingi sana kule Kabete.
Kabete, yes.
Na ile kitu nataka kufanya ni ya kwamba nataka wao wanafunzi wakienda hiyo ati demonstration, wakienda tu wati wafikiria ati kurusha mawe, ati wanarushia polisi mawe, rescue team ya Waitish inaingia hapo.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Ikiingia hapo ndani wanarudisha hiyo mawe.
Wanarudisha mawe.
So inakuwa ni returning of the
Uh-huh. Or fire. Fire exchange.
bana, returning of the stones, exchange of stones.
Or stone. Uh-huh.
Hivyo wanakaa gumu, wanakaa kama mawe.
Okay. No. Wanakaa gumo.
Napenda sport by the way.
Unapenda sport? I like your shoes, man.
Ni sport. On my free time nakuwaga mtu wa sporting.
Uh-huh. Uh-huh.
Nakuwaga favorite team yangu ni Serosi.
Favorite team? Chelsea.
Serosi.
Uh-huh. Local. Unapenda Kogalo?
Nilijua tutakuja hapo.
Uh-huh.
Wacha nikwambie mimi ni Ukuyu Jaluo.
Uh-huh.
Hata my personal assistant anaitwa Pegre.
Uh-huh.
Jaluo number 1.
Anasemaga nini?
Presidential candidate 2047.
Nanga.
Bera inya. Koro.
Koro.
Ati Koromaya.
Si Koro. Koromaya. That's a good one. Shebesh.
Shebesh ile kitu anataka ni ile kitu anataka Shebesh ni moja.
Uh-huh. Uh-huh.
Aguzwe uso na mkono.
Ekelewe mkono.
Mkono. Makeup, afanye makeup.
Uh-huh.
Unajua siku hizi amekuwa mweusi sana.
Make it. Uh-huh.
Ni either atoe tinti ama afanye kitu kingine ya maana na hiyo nini yake.
Uh-huh. Hii story ya bean ni vipi bwana?
Maga gukuguthama.
Uh-huh.
Utakula mkono kijana.
Uh-huh. Sema story ya bean bwana.
Na nilikuwa nasuniguza tena. Guy.
Oh my, oh my.
Wacha nikwambie Jeff, wacha nikwambie sasa, kwa sababu naona tumefika mahali hatusikizani vizuri.
Uh-huh. Uh-huh.
Kuna vile hatutazoeana.
Uh-huh.
Nilikwambia uache kuniguzaguza Jeff, na usikii.
Uh-huh. Uh-huh.
Unaona?
Hiyo ni area.
Hii sasa inatagwa dawa.
Ngori.
Hii dawa inaweza ishia kwa mwili yako yote.
African Grenade.
Sasa nini hii unanipa wewe mtoto wewe? Litoto kichwa nene, wachana na limotu. Wachana na limotu. Mtoto mpumbavu. Ujinga wako mtoto katoa kwenu. Mwangalie macho kama mjomba wake. Wachana na soda.
Baba boy, wacha kutusi mtoto.
Si mtuzi namweleza mtoto ukweli. Tangu kidato cha kwanza mtoto huyu hakuna cha cha wala cha a wala cha nini. Huyu mtoto kila mwaka D D D D. Da kwanza D. Mwaka wa pili D, wa tatu D, nne da.
Mtoto amejaribu.
Sijui kwani wewe Dar es Salaam unapata tu chai tu.
Si second term alipata namba 8 out of 10. Si alijaribu?
Huyo mmoja huyo wewe, huyo mmoja hakuja kufanya mtihani na wa pili kawa mgonjwa. Wewe mtoto mpumbavu, unaniuzi unanisinya. Mimi ni kwangu nakueleza, mimi nilikuwa msomi. Msomi napata wewe mtoto mjinga, bichwa nangu sikitika uwezi.
Amejaribu.
Mimi nilikuwa napata A tu A tu A tu A tu kwanza la kwanza mpaka la nne. Elephant. Mimi huyu. Mzee Cipriano akitoka kaburini wachana limoto wewe.
Toka hapo, toka nenda nenda chumbani mwako. Mtoto mjinga wewe.
Unapigia mtoto kelele.
Mimi nilifika mpaka kidato cha hicho.
That is nimefika form 4.
Wewe form 4, mimi nafika huku.
Form 6.
Si wewe kasema wewe, mimi nikafika kidato cha kwanza tu. Toka hapo hivi. Mwangalie bichwa nene kusikitika uwezi. Mwangalie. Na nimekueleza nenda kwa
Zonko Rescue Team, converting your E's to A's.
Zonko Rescue Team. Amepata eh? Baba boy.
Kijana wangu huyu. Kijana wangu huyu.
Sasa ni kijana wako.
Wewe kijana wangu huyu bingwa huyu.
Jacqueline, am I talking to you? Huh? We kazi yako ni ku make up tu. Ukiamuka asubuhi ni ku make up tu. Kitu unafikiria tu ni ku make up. Ukienda kwa choo ni ku make up. What is wrong with you? We uzai, we watoto wamejaa kwa hii ploti wanavunja madirisha, we hakuna mtoto. Kazi yako ni ku make up tu. Asubuhi ku make up, kwa choo kwa make up. Eh? Wanjala aliingia kwa hii ploti kama tuko single. Sasa hii ame make up na watoto saba. Eh? Ukiangalia Desmond ako na Pentagon. Ukiangalia Elliot ako na triplicate. We kazi yako ni ku make up tu. Eh? We ni mwanamke gani uzai? Eh? Unataka nikuwe namna gani? What is wrong with you? Eh? Hata afadhali hizo ng'ombe nilipeleka kwenyu kama mahali ningeweka hapa nikamue niuze maziwa. Eh? Nilioa bibi ama nilioa mtumba? What is wrong with you? Eh? Kazi yako ni kukaa tu kukaa nde. Hii ni bibi nilioa ama nilioa mtumba? What is wrong with you? And sometimes I fail to understand what kind of
Cool down, cool down. Zonko Rescue Team for strong, healthy babies.
Eh? Jini wasekawe.
Babe, babe, tafadhali, please, nakuomba nisikize tu. Nisikize.
Nimechoka, staki, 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 nimechoka, staki.
Oh, usiniulize kwa nini, sababu unanizungia.
Unajaribu nini?
Diamond.
Unajaribu nini? Hauwezi.
Diamond, Diamond.
Huwezi.
Baby, okay, sawa, nisamee.
Hauwezi, sikusamei, siwezi.
Nisamee. Hii ni mara ya mwisho.
Nimechoka, nimechoka tafadhali, nimechoka.
Ya mwisho kabisa. Aya, hata sina wasichana wengi, niko na watatu tu yake.
Nani na nani?
Njeri, Kaleche.
Kwa hivyo si uendelee nao, si endelea nao, si ni mademu.
Wewe ni wa hapana, hawana nini?
Hawana nini?
Stamina, stamina, stamina.
Wakati ulienda huko?
Nilikuwa na guess, ni guess work.
Ulikuwa na guess? Ah, sasa endelea na kuguess.
Hapa siwezi aki baby, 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 tafadhali, tafadhali.
Enda uguess. Enda tu guess.
Angalia mara ya mwisho, ya mwisho.
Enda uguess.
Sita.
Hakuna mwisho, hapana, nimeacha.
Baby, tafadhali. Tafadhali.
No, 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 hapana, haiwezekani.
Tafadhali. Tafadhali.
Zonko Rescue Team, we repair broken hearts.